Kweli kumtua mama ndoo kichwani, dhamira kubwa hiyo. Shida ambazo akina mama walikuwa wanazipitia kusaka maji, mtu analazimika amke alfajiri saa 10 anakusimulia hivyo, afuate maji umbali mrefu, shughuli nyingine za kifamilia zitasimama, lakini uaminifu tu ule pia kwenye mambo ya ndoa na yenyewe, wanaume muda mwingine ilikuwa ni wepesi kuleta madhira kwenye familia zao.
Naam, na ukiachana na hiyo miradi ya kimkakati ambayo bado inaendelea kusubiriwa, na tunaamini ya kwamba aliyeshika kijiti sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan, tuna uhakika kabisa kama alivyotutoa wasiwasi wakati ya kila kiapo cha kuwatumikia Watanzania, alisema tusonge mbele bila kuwa na mashaka yoyote. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba ile miradi itatekelezwa. Lakini kabla ya hiyo miradi, JPM waliambia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira DUWASA, hatuwezi kusubiri ile miradi ikatekelezwa wakati wakazi wa Dodoma wanaendelea kupata shida ya maji. Kwa hiyo fanyeni juu na chini, muhakikishe kwamba vile visima virefu na vifupi vinachimbwa kwa wingi maeneo ambayo yana changamoto ya upatikanaji wa maji. Ndicho kilichokuwa kinaendelea, na hatimaye tumeona maeneo mengi visima virefu vimechimbwa na wananchi wanaendelea kupata hayo maji na kupunguza ile adha ya mama kufuata maji umbali mrefu.
Sawa sawa, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa tumeingia kwenye barabara ambayo inatupeleka moja kwa moja kwenye uwanja wa Jamhuri, na kama unavyoshuhudia wananchi hao kwa wingi wake, lakini vilio na simanzi vilikuwa vinaendelea kutawala. Tukuachie kidogo usikilize japo hizo sauti za simanzi ambazo zinausindikiza huu msafara hadi hapo kwenye uwanja wa Jamhuri, ambako nako tunaarifiwa kwamba uwanja umejaa kupita maelezo.
Wazanzibari na Watanzania, kwa masikitiko yanatuingia Rais wetu waga dunia, masikitiko yanatuingia Rais wetu waga dunia, wasia mzito alituachia pale madarakani alipoingia, wasia mzito alituachia pale madarakani alipoingia.
Na sasa msafara, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, unasogelea kabisa kabisa mahali ambapo taifa zima kwa siku ya leo litakuwa linamuaga Rais Dr. John Magufuli, taifa la Tanzania, lakini mataifa mengine mengi barani Afrika tumeshuhudia viongozi wakuu wa mataifa hayo, lakini wawakilishi wa viongozi wa mataifa hayo ya Afrika na wao wakiwa wamefika hapa kwenye uwanja wa Jamhuri ambako ndiko taifa la Tanzania linamuaga hayati Dr.
Tushikamane na tusigombane, na mikono tupeane, wala
John Magufuli. Na kwa mbali kabisa uwanjani nimeshuhudia umati mkubwa wa watu, hakuna hata nafasi ambayo pengine unaweza kusema mtu anaweza akapenya akaingia akapata tena nafasi hapo uwanjani, na watu wanamlaki kwa nyimbo mbalimbali.
tusifarakane. Watanzania jamii, tushikamane na tushifarakane, na mikono tupeane, wala tusifarakane. Zanzibar jamii alitupigia sana kelele, tumtangulize Mungu mbele. Mili alikuwa
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Wazanzibari
na hivyo unazunguka kuja kwenye lango la
na Watanzania.
Mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ndivyo ambavyo mwili unaozunguka uwanja hapa kwenda kuingia katika uwanja wa Jamhuri ambako ndipo atakapokuwa akiagwa hayati Dr. John Magufuli. Na sasa ni kupeleke moja kwa moja kwa mwenzangu Chunga Ruja, yeye.
Ni masikitiko.